Kwa hivyo nayo vile vile. Wal hariri, na hariri. Hariri anaweza ikaivaa ikiwa ndani, lakini akivaa nje ikaonekana hariri sana, mwanamke halali hariri kwake si kosa, lakini asivae katika hali ya kujitokeza wakaona watu ambao si haki yao kuona. Wal aqbiyati alqisari, na makoti mafupi mafupi, yani anavaa kikoti halafu chini tena ndo kuna nguo. Wanavaa wenyewe vikoti, vitopu, wengine zamani kwa vitopu za mazako bahari, unakumbuka vitopu, alafu na kitovu kinaonekana kama vile sari ya baniani. Sasa baniani naye anakiacha kitovu nje, hakioni kama uchi. Wal aqbiyati, na makoti alqisari mafupi, ma'a tatwili thawbi, pamoja na kuirefusha nguo. Kwa hivyo anavaa juu kikoti kifupi, alafu chini kanzu yake au gauni lake linateremka chini la rangi nyingine na kikoti rangi nyingine, kujaribu kutengeneza mazingira ya kuvutia. Wa tawsi'ati al-akmami, na kutanua makono. Haya, kumu ni hili kono hili, anayatanua yanakuwa makubwa. Waarabu wa Misri kanzu zao za wanaume na hasa wa Sudani vile vile yanakuwa makono makubwa wanaume. Sasa yeye mwanamke naye akitanua makono kwenye kanzu yake au koti lake au gauni lake au chochote kile, buibui lake, anasababisha watu tena waendelee kutizama. Make mara inapeperuka peperuka, inaacha wazi baadhi ya sehemu. Kwa hivyo anasababisha tashwishi, anasababisha ushawishi fulani na kuifanya fikra itafute kuna nini kule nyuma ya ule mkono. Watatwiluha ila ghairi dhalika, na kuirefusha zaidi ya hapo na yasokuwa hayo, idha kharajat, atakapotoka. Mengi hapo ya kufunga mkanda katikati kwenye kiuno akakaza, au kibwebwe, au wengine wanafunga tu kitambaa alafu wananing'iniza upande huu wa pili, au wanatengeneza maua katika zile sehemu ambazo ni maeneo nyeti ya ushambuliaji. Zote nazo sio hayo, hayatakiwi. Wa kullu dhalika, na yote hayo minatabarruji, ni katika kujitoa. Kujitoa yani kujiweka wazi zaidi. Mwanamke akitoka nje anatakiwa ajistiri zaidi kuliko kujitoa. Wengine kwenye nguo zao kifuani wanaongeza masponchi, madodoki, wanavimbisha zaidi kifua kuliko hali ya kawaida, mpaka unajiuliza pale pana mfuko wa dona au pana kitu gani, wanaongezea. Yote hayo ni katika kujitoa kimapambo. Alladhi, jambo ambalo yamqutu Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu hulikasirikia, wa yamqutu fa'ilahu, na anamchukia mwenye kulifanya, fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Wa hadhihi al-af'alu, na vitendo hivi, allati qad ghalabat, ambapo vimezidi, ala akthari nisai, kwa wengi wanawake hivi sasa duniani. Zama hizo anazosema yeye Adh-Dhahabi anasema vimezidi kwa wanawake wengi. Sasa hivi sijui itakuwaje. Nafikiri sasa hivi tunasema vimetawala. Wakati ule ilikuwa vimezidi, sasa vimetawala. Qala anhunna, amesema kuhusu wanawake wa aina hiyo Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, ittala'tu fi nari, nilichungulia katika moto kwenye safari ya Miraji. Farai. Ukiitoa hadithi hii wakati mwingine unapata changamoto nyingi sana, sio kwa wanawake hawa ambao wanapenda dini, kwa wale wanawake ambao wamesoma sana elimu za dunia. Wasema nyi wanaume bwana mnajipendelea na huyo mtume ni mwanamume, ndio maana nasema hivyo. Siku moja nilikutana na hizo changamoto kwamba wengi wa watu wa motoni ni wanawake. Nikamwambia mimi naweza kutetea hoja hii kwa mambo mengi, lakini leo ngoja nikupe moja. Na kuuliza wewe msomi, katika takwimu za dunia kati ya wanawake na wanaume wepi wako wengi? Akanambia wanawake. Katika kila watu 100, 75 ni wanawake, 25 ni wanaume, kwa mujibu wa takwimu za dunia. Kwa wastani 75 wanawake, 25 wanaume. Nikamuuliza swali la kwanza. La pili, je, unadhani dunia hii inamridhisha zaidi Mwenyezi Mungu au inamuudhi? Akaniambia watu wa dini wanasema inamuudhi zaidi Mwenyezi Mungu kuliko kumridhisha. Kwa hivyo watu wengi watakwenda motoni. Akaniambia ndio. Nikamwambia sasa ikiwa 75 ni wanawake na 25 ni wanaume, ikiwa wengi watakwenda motoni, huko motoni watakuwa wengi nani, wanawake au wanaume? Akachomoa, hakutaka tena mjadala katika hoja hii. Turudi kwenye maudhui yetu. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma taraktu ba'di, sijaacha baada ya kufa kwangu, fitnatan, fitna hiya adharu, ambayo hiyo ina madhara zaidi ala rijali, kwa wanaume, minan nisai, kuliko wanawake.
Wanawake ni mtihani mkubwa kwa wanaume katika hii dunia. Ukisema hivyo asema kwani wanaume si mtihani kwa wanawake? Tusema ndio, lakini yeye anazungumzia wingi. Ngoja tuambizane. Kesi za kubaka zipo sasa hivi duniani, lakini asilimia kubwa ya wanaobaka ni wanaume na wanaobakwa ni wanawake. Kesi ya mwanamke kumbaka mwanamume ndogo sana, kwani wao hawatutamani. Lakini mtihani wetu sisi mkubwa sana kutoka kwao kuliko mtihani wao kutoka kwetu sisi. Kwanza kisaikolojia mwanamume anabakwa vipi? Kisaikolojia kumbaka mwanamume kazi kweli kweli, mwanamke kumbaka mwanamume kazi. Manake mpaka amfikishe mahala apate hisia na mtaimbo ufanye kazi kama mlivyokuwa mmenitahadharisha nisiyaseme haya. Lakini yeye akibakwa hana lazima ya kusimamisha chochote. Lakini mwanamume akibakwa na mwanamke lazima asimamishe. Sasa anasimamisha vipi naye kabakwa? Ni wanawake kwa wanaume kuliko wanaume kwa wanawake. Nasalullah, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu an yaqiyana, atukinge fitnatahunna, mtihani wao hao akina mama, wa an yuslihana, wa an yuslihunna, wa an yuslihahunna, na awatengeneze wao, wa iyana, na sisi, bimannihi, kwa neema zake, wa karamihi, na kwa ukarimu wake. Tuseme sote amin, kwa sababu shekhe wetu kaomba dua hapa na sisi tunatakiwa tuitikie. Mawaidha. Tumesema katika kipengele hiki huwa anapanga tu maneno ya kutuonya na kutuasa. Anasema Ibn Adam, ewe binadamu, na hapa nun tunaitia fatha kwa takdiri ya nida, yabna Adam, na munada akiwa mudhafu anakuwa mansubun. Ibn Adam, ewe binadamu, kaannaka bil mauti, kama kwamba wewe uko tayari na mauti. Kaannaka bil mauti, ile bi maana yake uko karibu na kufa. Waqad fajaaka, na hali ya kuwa yamekushtukizia. Na hapa naomba kuuliza, fajaaka fe ina alifu haina alifu? Ha? Haina alifu. Fajaaka badala ya fajaaka, eh? Haya, lakini mimi nakumbuka fajaa yufajiu mufajaatan kuliko fajaa. Mara nyingi fe inakuwa na alifu fajaa, lakini yeye ameandika fajaaka, eh? Haya, twendeni, msifanyie marekebisho. Wakad fajaaka, na yamekufadhaisha. Wahajama, na yamehujumu, yani yamevamia, yamekufadhaisha, yamekuja ghafla na yamekuvamia. Wa alhaqaka, na yamekuunganisha biman sabaqaka min al-umam, katika waliokutangulia miongoni mwa mataifa waliokwisha kufa. Wanakalaka wahdati, kwenda katika nyumba ya upweke na kiza. Wa min dhalika, na katika hayo imekuchukua kutoka hapo, ila askari almauta, kwenda kwenye kambi ya waliokufa. Mukhayyamatan baina alkhiyami, umepigiwa hema au yamepiga hema mauti hayo baina mahema. Mufarriqan, yametofautisha, min malika, yamekutofautisha wewe na mali yako, majtamaa, iliyokusanyika. Wa min shamlika, na kutokana na nguvu zako, mantazama, zilizopangika. Shamli ni kumbo, lakini hapa anakusudia nguvu. Nguvu zako ulizozipanga zote umeziacha. Wala tadfa'uhu, wala huwezi kuyakinga mauti, bikathrati lamwali, kwa wingi wa mali, wala biquwwati alkhadami, wala kwa nguvu ya wahudumu, walinzi, watumishi, hawezi kukusaidia kuyapangua mauti. Wanadimta ala tafriti, na umejuta kwa kupitiliza, ghayatan nadami, ukomo wa kujuta, kupitiliza mambo ukayadharau duniani uliotakiwa kuyatekeleza na ukafanya uliokatazwa. Faya ajaban, basi ajabu iliyoje, liainin tanamu, kwa jicho linalolala, wa talibuha lam yanam, na anayelitaka jicho hilo, anayelitafuta hajalala hata siku moja, ambaye ni Mwenyezi Mungu. Mata tahdharu, wakati gani utakuwa na tahadhari, mimma tuadu, mimma tuwaadu wa tuhaddadu, katika kile ambacho unakemewa na kutishiwa. Tuwaadu, Watashdidi kuliko tu adu unachoahidiwa. Waadu inatumika katika jambo la moto, jambo la nini? La pepo, au jambo zuri tu adu, jambo baya tu waadu. Kwa hivyo unalokemewa na kutishiwa. Wa mata tadhrimu na tudhramu naru lkhawfi, wakati gani utachochewa moto wa woga fi qalbika, katika moyo wako, watatawakadu na kuripuka. Wakati gani utachochewa moto wa hofu wako na kuripuka? Ila mata, mpaka lini? Hasanatuka tadhmahillu, mema yako yanasinyaa au yananyauka kama yanavyonyauka majani kwa kukosa maji. Wasayiatuka, na hali ya kuwa makosa yako tatajaddadu, yanakuwa mapya mara kwa mara. Ila mata, mpaka lini? La yuhawiluka, hakikutishi zajrul waidhi, halikutishi kemeo la mtoa mawaidha. Wa inshaddada, hata akikaza namna gani. Na haya ndo tunayosema kwamba kuna watu wanasema nikifundisha kitabu hichi nakuwa mkali katika mawaidha ya kukemea, unakuwaje laini? Mbona ukila mua wewe mwenyewe unakaza meno? Kwani mua unarambwa unatafunwa? Sio lazima ukaze meno. Sasa na haya ni mawaidha ya kukemea, tena tutakuwa laini vipi katika kukemea? Ndio yanavyotaka. Wa ila mata, na mpaka lini? Anta, wewe, baina alfuturi watawani tataraddadu, baina uchofu na kusitasita. Wengine wasema uchofu, wengine wasema uchovu, ndio futur. Baina ya uchovu wataraddudi watawani na kusitasita, tataraddadu, unakwenda kurudi, mara mchovu mara unasita. Mata, wakati gani? Tahdharu yauman, utaitahadhari siku, fihi, ndani yake, aljuludu, ngozi, tantiku watashhadu, na kutoa ushahidi. Siku ya Kiyama ngozi zitatamka na kutoa ushahidi. Hata we kama utaficha namna gani, lakini Mwenyezi Mungu ataviamuru viungo vyote viseme vyote, mpaka watu watapiga kelele wasema, lima shahidtum alaina, kwa nini mmekuwa shahidi dhidi yetu? Mmetoa ushahidi dhidi yetu wakati motoni tutateseka sote. Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in, viungo vitasema aliotutamkisha Mwenyezi Mungu aliyetamkisha kila kitu, hatuna namna ya kuacha kusema. Mata tatruku ma yafna, wakati gani utaacha kinachomalizika, fima la yanfadu, kwa kile ambacho hakimaliziki. Yani wakati gani utaachana na mawazo ya dunia zaidi kwenda katika mawazo ya akhera kuliko ilivyo sasa. Unatamani zaidi mambo ya dunia kuliko mambo ya nini? Ya akhera. Mata bahari ya hisia kali, rihul khawfi warraja, upepo wa hofu na matarajio. Wakati gani utavuma kwako katika bahari ya hisia kali? Alwujdu ni hisia kali, Rihul khawfi, upepo wa uoga, waraja na matarajio. Upepo wa uoga ni kuuogopa moto, na upepo wa matarajio ni kuitamani pepo. Hiyo ndo imani. Imani inaota katika misingi mikubwa miwili. Kwanza, kuogopa kumkosea Mwenyezi Mungu ukaja ukaadhibiwa, lakini na kutamani kufanya vizuri ili Mwenyezi Mungu akulipe pepo. Alkhawfu waraja. Mata takunu fi llaili qa'iman idha saja, wakati gani utakuwa katika usiku umesimama wima unasali? Idha saja, utakapofunika usiku, utakapogubika, utakapoficha kila kitu, wewe utasimama lini kusali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu usiku? Wakati ambapo ikhlasi itameremeta, nia safi itakuwa ya kweli kweli, kwa sababu ni baina yako na baina ya Mwenyezi Mungu, hakuna mwingine anayekuona. Aina alladhina, wako wapi wale ambao amalu maulahum wamfaradu, wametenda mema kwa Mola wao na wakawa peke yao. Waqamu, na wakasimama, fiduja, katika kiza cha usiku, warakau wasajadu, na wakarukuu na kusujudu, muradi wake wakasali. Sasa vitendo viwili vya kurukuu na kusujudu ni vitendo ambavyo havipatikani katika hali ya kawaida kirahisi. Ndio maana kwenye sala hutajwa katika kipaumbele. Hebu tuchukue mfano wa kawaida. Ukimkuta mtu tu nyumbani kwake kainama kama vile anarukuu, utatafsiri anafanya nini? Anasali, kwa sababu kitendo kile si kitendo cha kawaida. Lakini akisimama wima tu nyumbani kwake si rahisi kumtafsiri anasali. Na hali kadhalika ukimkuta kasujudu, hutosita kusema huyu anasali, kwa sababu mkao wa sijida si mkao ambao wanakaa watu katika hali ya kawaida. Kwa hivyo kurukuu na kusujudu ni vitendo vikubwa katika sala. Wakadimu ila babihi, na wakaja kwenye mlango wake Mwenyezi Mungu, fil ashari, katika nyakati za daku. Wawafadu, na wakafika kama wajumbe. Ndio ile wabil ashari hum yastaghfirun. Ashari unaitwa wakati wa kwanga katika cha zamani. Wabil ashari, nyakati za kwanga, kwa sababu wanga wachawi ndio wakati wao wa kufanya mambo yao mabaya mabaya, na hata majambazi na watu wabaya ndio wakati ule wanafanya, kwa sababu watu wamelala kimya, lakini wacha Mungu pia nao wanaamka kwa ajili ya kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Wasamu, wakafunga hawaira nahari, katika jua kali la mchana, vihame. Kutokana na hajara ni kuhama, hawajira ni vihame vya mchana. Kule Arabuni, hasa katika nchi ambazo bila shaka ziko katika bara la Asia zinajua kali sana, wakati wa mchana hasa kama saa 6 saa 7 hivi, watu hawakai vibarazani, hapakaliki kwa sababu ya jua kali. Kwa hivyo inaitwa hajira ile kihame kile, maana kila mtu anaondoka anakwenda kutafuta mahala penye kivuli akae. Basi hawajira nari, katika vihame vya mchana, yani wakati wa jua kali la mchana wamefunga. Fasabaru, wakavumilia njaa na joto, wajitahadu, na wakajitahidi wafike wakati wa kufuturu ili somu yao itimie. Walaqad saru, na kweli hakika wamekwenda. Watakhallafta, na wewe umebaki nyuma, wao wameshakufa, wewe upo bado. Wafataka, na imekupita mawajadu, walichokipata wao, wewe hujafanya walioyafanya wao. Wabakita fi aqabihim, na ukabaki kwenye visigino vyao, maana yake ukabaki nyuma wewe. Wa illam talhaq, wa illam talhaq ba'du, hii ba'du kwenu nyinyi kaweka wao mbele, hakuweka wao. Tazameni vitabu vyote kuna wao na alifu. Au ba'dahum au ba'udu, wa illam talhaq ba'udu, manake ba'du haiwezi kuwa na wao na alifu, labda ba'udu wamekwenda mbali, ndio inatarajiwa hivyo. Wa illam talhaq ba'udu, na hata kama hujaungana nao wamekwenda mbali. Ikiwa hakuna wao huko itakuwa ba'du, na wewe hujaungana nao bado. Na mimi ndo naipendelea hiyo kuliko hiyo ya wao na alifu. Ibu kama una penseli wao na alifu itie ndani ya kiduara. Usifute, itie ndani ya kiduara yote alifu na wao. Isomeke tu wa illam talhaq ba'du, hata kama hujaungana nao bado. Lingekuwa shairi tungekubaliana naye kuweka wao hapa, kwa sababu katika ushairi unaweza kuongeza kitu kwa ajili ya uzani, lakini haya ni maneno, si ushairi. Pengine kafuata kanuni hiyo, hatuna uhakika. Hebu tusome sasa. Anasema ya naima al-layli tarqudu qum ya habibi faqad al-maw'idu. Ya mwisho tusome kwa sekna. Ya naima al-layli tarqudu qum ya habibi faqad dana al-maw'id man nama hatta yanqadhiya layluhu lam yablughi al-manzila qabla an yajtahid qul lidhawi al-albabi ahli at-tuqa qantaratu al-ardi lakum maw'id. Tukizisoma kwa dali yenye sekna hatutopata tabu ya irabu na litakuwa shairi limetulia. Anasema ya naima al-layli, ewe mwenye kulala usiku, tarqudu, unajinyosha tu, unajipindua pindua tu, mara huku mara huku. Qum, simama ya habibi, kipenzi changu we, faqad dana al-maw'id, imeshakaribia ahadi. Mtu anaweza kufikiri kufa kwake kuko mbali, kumbe kuko karibu, kwa sababu hajui lini atakufa. Manama, anayelala hata yanqadhi lailuhu, mpaka ukamalizika usiku wake, lam yablughi almanzila, hatofikia cheo, kabla an yajtahid, kabla hajajitahidi. Man talaba alula sahara layali, anayetaka utukufu atakesha wapi? Usiku. Hata ukitaka kupasi mitihani we ya chuo, ya skuli, ya popote, lazima usiku uache usingizi. Sasa wewe unataka upasi mtihani wa Mwenyezi Mungu, alafu wewe unakoroma tu mpaka asubuhi, haiwezekani. Qul, sema lidhawil albabi, kwa watu wenye ubongo, wenye akili, ahli tuqa, watu wa ucha Mungu, qantaratul ardhi, daraja la kuorodheshwa, lakum maw'id, kwenu nyinyi ndio ahadi. Daraja la kuorodheshwa, manake siku ya kiyama patakapoorodheshwa kila kitu itakuwa ni daraja kutoka dunia kwenda wapi?
akhera. Basi hiyo ndio ahadi, tukakutane huko nyinyi watu wenye akili na ucha Mungu. Kama kweli mnatumia akili zenu na ucha Mungu wenu, tukutane huko kwenye daraja la kuorodheshwa vitendo vya nani? Vitendo vya waja. Kipande hichi tulikuwa tunadaiwa katika somo lililotangulia. Somo rasmi la leo tunalianza al-kabiratu rabi'atu wa thalathuna, kosa kubwa la 4 na 30, yani la 34. Tukitafsiri neno kwa neno la 4 na 30 kama wanavyotumia wenyewe Waarabu. Lakini sisi tunasema 34. Haya, ad-dayuthu. Ad-dayuthu almustahsinu ala ahlihi walqawadu as-sa'i baina al-ithnaini bilfasadi. Tuvumiliane, kitabu chenyewe ndivyo kilivyo. Tukisema sasa hapa tunafumba fumba hakitoeleweka kitu, hasa mbele ya hii kamera ndio tuseme hasa. Ad-dayuthu. Ad-dayuthu manake ni mtu anayeridhia zinaa kwa mkewe, ndio dayuth. Watu wachukue tu, yeye hana tatizo. Huyo ndio dayuth, mtu anayeridhia zinaa kwa mkewe. Na si mkewe tu, hata wale wanawake waliokuwa chini ya dhamana yake wote wale akiridhia zinaa pia anapata maana hii ya dayuth. Tumefahamiana vizuri hapa? Dayuth almustahsinu, anayeona vizuri ala ahlihi, kwa familia yake kufanyiwa mambo yale. Anasema ndo mambo ya kisasa, mabinti lazima wawe na maboyfriend na nini. Au kasafiri kidogo, sema alikuwa masomoni mke wangu na alipumzika kidogo na jamaa, kitanda kizai haramu, na jamaa yenyewe anazo, basi nimembana katoa pesa, alhamdulillah. Huyu ndo dayuth. Walqawadu, neno hili zamani likitumika kwenye Kiswahili kuwadi, siku hizi kidogo limepungua pungua. Alqawadu manake ni kiongozi anayeongoza. Anamtafsiri asai, mwenye kufanya bidii, baina lithnaini, baina wawili, bilfasadi, kwa uharibifu. Yani yeye anakuwa yuko kati na kati, anampelekea bwana mkubwa mademu au mashuga mami, anawapelekea vijana wadogo wadogo, yeye anakuwa dalali, anatengeneza mipango katikati. Huyu ndo anaitwa kuwadi. Qala Allahu Ta'ala, kisema Mwenyezi Mungu mtukufu, azani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrikun wa hurrima dhalika ala almu'minin. Aya hii ina sababu yake ya kuteremka. Mwandishi hapa hakugusia kidogo, labda tuieleze kidogo tu kwa muhtasari. Kulikuwa na utaratibu zamani wa baadhi ya wanawake hawataki kuolewa, wanatengeneza kiota, yani nyumba hivi self container ina kila kitu. Halafu mtu akija kama akenda safari kapita hapo, anasema yeye ataishi naye kwa muda gani? Wiki moja, kwa mujibu wa dozi anayoitaka, siku tatu, mwezi, miezi miwili. Analipa gharama za chakula, za kulala na za yule mwanamke, halafu anaishi naye kama mkewe. Lakini akiondoka tena basi, ukiingia ndani wangu, ukitoka nje si wangu. Anaendelea na mambo yake. Tumefahamiana? Walikuwepo wanawake wa aina hiyo wakifanya shughuli zao hivyo. Sasa mmoja katika Waislamu akisafiri safiri zama za ukafiri kabla hajaslimu, alikuwa naye huyo mwanamke wa hivyo. Baada ya kuslimu akatamani amuoe. Yule mwanamke akasema, mimi nakubali kuolewa, lakini kazi yangu hii niendelee. Yaani ukija wewe mume wangu, ukiondoka niachie nafanya kazi, maana sisi ni kazini, niko kazini. Sasa yule bwana akataka apate kibali cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam cha jambo hilo, kwamba nampenda sana yule mwanamke. Aidhuru wengine wanakula, lakini nikifika mimi ndo mwenyewe. Alipompelekea jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikashuka hii aya, azani la yankihu illa zaniyatan, mzinifu mwanamme haoi illa mzinifu mwanamke au mushrikatan au kafiri. Wazaniatu, na mzinifu mwanamke, la yankihuha, haolewi illa zani, isipokuwa na mzinifu mwingine mwenzio mwanamme, au mushrikun au kafiri. Wa hurrima dhalika ala almu'minin, na hilo limeharamishwa kwa waumini. Hakuna kufunga ndoa za aina hiyo. Hakuna ndoa inayoruhusu zinaa. Mkishafunga ndoa, zinaa hairuhusiwi. Ndio sababu yake. Hawa ndo wanaitwa baghaya, wanaojiuza, machangu, machangudoa, madadapoa.
An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka Abdullah bin Umar Mungu amwiradhi na baba yake, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, thalathatun la yadkhuluna aljannata, watu namna tatu hawataingia peponi. Alaqu liwalidayhi, mwenye kuwaasi wazazi wake wawili. Neno jingine, mwenye kuwatupa wazazi wake wawili. Anao uwezo wa kuwasaidia na wazazi wake wanapata shida, naye hana haja nao, anawaacha wanahangaika, huyu haingii peponi. Wadayuthu, na yule mwanamme anayeridhia zinaa kwa mkewe au kwa wanawake kwa chini ya dhamana yake, ndio huyo tunataka kuzungumza habari zake. Alafu warajilatun nisa, na vidumedume vya wanawake, kwamba yeye ni mwanamke lakini anaamini Mungu kakosea kumuumba mwanamke, anapenda zaidi angekuwa mwanamme, akajifananisha na tabia za kiume, akajiamulia mambo ya kiume. Hawa hawataingia peponi. Hadithi hii kasema chini kule sahihun rawahu Ahmad wal Hakim wal Baihaqi wa sahahu Sheikh al-Albani fi sahih al-Jami'. Kwa hivyo hadithi madhubuti kabisa. Warawa an-Nasa'i, na amepokea an-Nasa'i anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani zimshukie amesema, thalathatun qad harrama Allahu alaihimul janna, watu watatu Mwenyezi Mungu kaiharamisha kwao pepo, kaiambia wewe pepo hutothubutu kuwapokea watu hao watatu. Shagonga muhuri kwamba pepo isiwapokee.